Haifai kulaza hoja. Kwa hiyo naomba ni respond kwenye hoja ya Kiswahili ikiwa bado ya moto. Sasa Kiswahili, nadhani watu wengi hamwelewi maana ya kuwa na principle. Kila siku Baba Askofu huwa wanawafundisha principle kwenye kikundi hiki. Principle ukiiweka na ukawa umeiamini principle yako, unaisimamia. Sidhani kama umetafakari vizuri hoja yako Kiswahili na kuona full implication ya hoja yako katika dimension zake zote. Sababu ya Dr. Slaa tarehe 1 Septemba 2015 kusema sitakuwa na party politics ni kuwa na uhakika kwamba nitakapohitajika kutetea taifa langu nitatetea taifa langu bila uoga wa mtu yeyote yule, na hiki ndicho ninachofanya siku zote. Sijawahi kuogopa kwamba nilikuwa balozi, kwa hiyo nitaogopa kuisema na kuikemea CCM, lakini at the same time sitaki kujifunga chama chochote kwa sababu nikishajifunga kwenye chama kama ambavyo na wengine wenu hapa hapa kwenye grupu hii mmeona, hamsubutu kukemea chama chenu. Mimi sitaki niingie kwenye mtego kama huu wa Kiswahili. Nataka kuwa 100% free, nisimame na wananchi, niwe mtetezi wa wananchi bila kuwa na chama, na niweze kukemea pale panapohitaji kukemewa, iwe ni chama chochote ambacho kwa saizi tunakiunga, lakini ikileta mchezo tu tuikemee kama inavyostahili. Ukishajifunga kwenye chama utaanza kusema ngoja, umetoa kauli fulani, kauli hiyo ilipaswa kupitia kwenye kamati kuu. Mimi na Watanzania hatuhitaji kamati kuu ya chama chochote, tunataka maslahi ya umma. Ukishaanza kuzungumza maswali ya kamati kuu fulani au chombo fulani cha chama fulani, halmashauri kuu ya CCM na kadhalika, maana yake maslahi ya wananchi pingu yasiweze kufanyiwa kazi. Kuna maslahi fulani ya ziada kama ambavyo tamka kwamba wewe unajua kivumbi kitakachokuja 2025 kesho, nadhani ndicho alichotamka. Kwa hiyo hoja yako Kiswahili haina mashiko. Kama nia ni kukomboa taifa katika grupu hii, tupambane misingi ya kukomboa taifa. Yeyote atakayekuwa upande wa wananchi, huyo ndiye wa kwetu. Yoyote atakayekengeuka misingi ya wananchi, huyo itafika mahali tutamtosa tu. Sijui Kiswahili kama unanielewa. Naomba unielewe, naomba radhi sana, nimejibu hoja yako kabla hata haijaiva, lakini niliona ni afadhali niijibu hapo hapo kabla haijapoa.